Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, karibu tena kupitia Dundee TV uweze kufahamu taarifa na stori zote kali ambazo zipo kwenye trend na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Ni mara ngapi umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na ukabahatika kuweza kupata mtoto, kwa maana kwamba akazaliwa mtoto kwenye mahusiano yenu ambayo mlikuwepo, lakini ukawa huna mapenzi kabisa na yule mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano? Ni mara ngapi imekutokea hivyo? Yeye kukutokea kwa wale ambao wameweza kubahatika kuwa na mahusiano ambayo yalikuja kuleta matokeo ya kutengeneza familia kwa maana ya mtoto. Sasa Hamisa Mobetto amezungumza exclusive ambayo nakuletea hapa. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kila siku na kila wakati. Bonyeza neno subscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa zote na information zote za hapa town basi zitakuwa zinakufikia anywhere. Lakini pia ni ruksa kuweza kushana ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu yako, sio dhambi kabisa wala hatukatazi kupitia Dundee TV, Home of Entertainment. Najua kuna mtu sasa hivi atakuwa ameguna kama utaki kufa. Sasa Hamisa Mobetto ni moja kati ya kina dada ambao wanazungumziwa na yuko kwenye trend sana kulingana na vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya, lakini siku za hivi karibuni ameanza kupokea sifa nyingi sana kutoka kwa watu tofauti tofauti. Nazungumzia watu mbalimbali, ikiwemo watu ambao pia tayari wameshawahi kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto, ni pamoja na Diamond Platnumz. Aliwahi kusikika kwenye interview moja na akasema kwamba kati ya wasichana ama kina mama ambao wamemletea zawadi ya watoto, Hamisa Mobetto ni moja kati ya mama bora sana kwa sababu ni mwelewa, yani ni mwanamke ambaye ni understanding. Kwa mujibu wa Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza hivyo na akasema kwamba alichokifanya Hamisa ni kwamba alikubali matokeo baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo akaona kabisa kwamba sasa hivi ni kweli bana, imeshakuwa hivi, basi siwezi kubadilisha kitu kingine chochote. Kwa hiyo Diamond Platnumz mwenyewe ameshawahi kumiminia sifa ama kumsifia Hamisa Mobetto. Achilia mbali Diamond Platnumz, wapo watu wengi ambao pia ni mashabiki wa Hamisa Mobetto. Mara kadhaa nimekuwa nikikutana hizo comment na kusema kwamba wanamkubali kwenye kile ambacho aliamua. Aliamua kuachana na Diamond Platnumz, then mambo yake yakaendelea kunyooka kama kawaida, kwa maana ya kwamba ali move on, hakusimama wala kusema kwamba kwa nini imetokea ama kwa nini tumeachana na jamaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo aliamua kuendelea na vitu vingine vingi. Hata Mange Kimambi amekuwa pia akimsifia best yake, namzungumzia Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hizo zote sifa ni za kwake na zimekuwa zikienda kwake. Of course kwa kipindi hiki kwa yeye mwenyewe mujibu anavyosema kwamba yeye anajiita mwanamke ambaye tu si mwanamke ila mwanamke ambaye ni mpambanaji, Hamisa Mobetto kwa mujibu wake yeye mwenyewe. Sasa wakati naanza kukusimulia nilikuuliza kuhusiana na wengine ambao tayari wamebahatika kuwa kwenye mahusiano na ambayo iliweza kuleta matokeo ya kuweza kutengeneza either family ama kuweza kubahatika kupata mtoto. Nikasema kwamba ni mara ngapi umeshawahi kuwa hivyo ama uko hivyo alafu ukawa huna love kabisa, kwa maana ya mapenzi na yule mtu ambaye uko naye. Iko tofauti kwa Hamisa Mobetto. Yeye anasema hivi, alichokuwa akikifanya kwenye watu wote ambao alibahatika kukutana nao na akazaa nao watoto, maanake ni kwamba ni pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia namzungumzia Majizo. Na kwa mujibu wa Hamisa anasema hivi, pale unapoplani ama unapopanga kuweza kutaka kupata mtoto ama kuzaa mtoto na mtu fulani, anasema ni lazima kwanza umpende yule mtu, yani lazima uwe deep kwa yule mtu, kwa maana ya kwamba kumpenda zaidi ndio inaanzia pale, na hizo plani na vitu vingine sasa vinaweza kuendelea. Kwa hiyo Hamisa anasema kwamba kwa watu wote ambao alifanikiwa kuwa nao kwenye mahusiano na ambao nimewataja kwamba alianza kuwapenda kwanza, na anasema kwamba aliwapenda wote, yani wote ambao alibahatika kuwa nao wote alikuwa anawapenda Kwa wakati ambao walikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi, lakini pia iliweza kumrahisishia yeye kuweza kufanya kitu ambacho kilitokea ama kuwa na mtoto na mtu ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Lakini pia Hamisa anachokiamini kwamba hata ikitokea labda baba wa mtoto ameamua kupiga kimya ama kutokukea kabisa kuhusiana na mtoto, basi hawezi kung'ang'ana na kuanza labda kung'ang'ania na kuweza kufanya namna yote. Anasema kwamba hatoacha watoto wateseke, kwa hiyo atawahudumia kama kawaida, kwa maana kwamba watapata huduma kama kawaida. Na anasema kwamba watu wote pia ambao amekuwa nao kwenye mahusiano, wakati anawafahamu ama wakati anawajua, vitu walivyonavyo sasa hivi kipindi hicho hawakuwa navyo kabisa, yani walikuwa hawana vitu ambavyo wanavyo kwa sasa hivi. Sasa pengine kwa maana nyingine ambayo Hamisa though hakusema direct kwamba anamaanisha nini, kwamba inawezekana kwamba watu wa kipindi ambacho walikuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto basi waliweza kufanikiwa pia kwenye mambo yao mengine, kwa maana kwamba kimaisha na kuweza kumiliki baadhi ya vitu na mambo mengine mengi ambayo tunayaona yanaendelea. Hiyo ni kwa Hamisa Mobetto alivyosema, though hakufafanua kwamba anamaanisha nini ama alikuwa ana maana gani kusema kwamba watu wote ambao aliwajua wakati yuko nao kwenye mahusiano hawakuwa na vitu ambavyo wanavyo sasa hivi. Kwa hiyo vyote wamevipata wakiwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto. Yaani baada ya kuwa kwenye mahusiano maana yake ni kwamba ndo wameanza kupata hivyo vitu. Inawezekana alikuwa anamaanisha hivyo ama maana ni ya watu wengi pia, ila yeye alichokimaanisha pengine kikawa ni tofauti na hichi ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo iko hivyo na vitu vingi sana ambavyo pia vimekuwa vikiendelea kuhusiana na Hamisa Mobetto. Na kwa sasa hivi of course Hamisa Mobetto yuko kwenye game ya muziki wa kizazi kipya, anaizungumzia Bongo Flava na anafanya kazi sasa hivi ambazo ni serious, na kazi yake ambayo ni ya mwisho amefanya na Christian Bella, King of the Best Melody, na of course ilionekana kwenda mpaka trend kwenye YouTube na ilionekana kufuatiliwa na watu wengi, wapenzi pamoja na mashabiki wa Hamisa Mobetto ambao walikuwa wakimsupport kwenye kazi ambazo sasa hivi anazitoa. Kwa hiyo sasa hivi yeye mwenyewe anasema kwamba yuko serious na kitu ambacho anakifanya, na anasema kwamba hata namna ya kuweza kuwasiliana na watu sasa hivi imekuwa tofauti kidogo, tofauti na ambavyo tulimfahamu Hamisa Mobetto kipindi ambacho alikuwa hajishughulishi kabisa labda na tasnia ama alikuwa hajaingia kwenye tasnia serious, alikuwa tu mtu wa kawaida na stuff like that. Lakini kwa sasa hivi vitu vingi vimeanza kubadilika, mpaka namna ambavyo Hamisa Mobetto sasa hivi anaongea ni tofauti kabisa na kipindi ambacho alikuwa akizungumza kipindi cha nyuma, kwa maana kwamba alivyokuwa bado hajaingia kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya. Yeye mwenyewe anasema sasa hivi anafanya kazi kiprofessional. Kwa hiyo hata namna ambavyo anazungumza inabidi aweze kuzungumza kiprofessional ili aweze kueleweka. Ni kwa mujibu wa Hamisa Mobetto ambaye nimemfuatilia na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na ye, nikaona pia ni vyema nikusogezee uweze kufahamu vitu ambavyo vinaendelea kwa huku duniani. Una comment ama una chochote ambacho unataka kuweza kukizungumza ni ruksa, lakini nimekuuliza kama tayari upo kwenye mahusiano na umefanikiwa kuweza kupata mtoto, vipi, ilikuwaje? Kwamba ni kweli ulianza kumpenda ama wakati una plani kuweza kumpata huyo mtoto ama wakati mna plani kuweza kumpata huyo mtoto, je, mlikuwa kwenye love ile deep, kwa maana ya kwamba mmoja alikuwa anampenda mwingine ile kweli, kama ambavyo Hamisa Mobetto anasema kwamba wakati ana plani ilikuwa ni lazima aweze kumpenda huyo mtu kabla ya kwenda sasa kwenye hicho ambacho kilikuja kuleta matokeo ya kuweza kupata zawadi ya mtoto. Iandike maoni yako ama unaweza kuacha comment yako hapo, then mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ama hiyo ni ngumu pia, unaweza kunicheki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then tukawa marafiki zaidi kupitia pale. Natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, ili wewe unaweza kupata updates na information zote za kiburudani hapa town. Basi jiunge na sisi kupitia hapa Dan TV kwa kusubscribe, then baada ya hapo nikukumbusha bonyeze alama ya kengele ili uwe unaweza kupatiwa notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Kushare na ndugu yako, rafiki yako, sio dhambi kabisa, ni ruksa.
Basi mimi nikutakie wakati mwema. See you next time. Kataa kuwa mtumwa.